Sio hapa tu, yani utanenepa zaidi ya hapa.
Ah, James. Nimepita kibandani kwako sijaukuta, nilikuwa nimekupitishia mboga.
James? James ndo nani?
We nani James?
Wewe si unaitwa James, sasa mbona unakataa?
Baby, unajua hao maskini kuna muda wanafananisha watu, kwa hiyo wanakuta wanapata afya ya akili sana.
Kwa hiyo unanikana leo James?
Mi siwezi kuitwa James.
Si una kibanda pale cha nyanya?
Mimi? Maskini wengine wanapenda kusumbua watu. James, James. Yaani kweli kutoka aashi4 mpaka James inaingia akilini?
Si una kibanda cha nyanya gengeni pale? James, unasema leo hunifahamu kweli?
Wewe utakuwa umeugua. Mimi nafanania na kuuza mboga kweli? Baby, hii taila huyu chizi huyu.
Ondoka basi.
Achana naye. Wewe tupishe bana.
Endelea na madishi yako huko.
Ondoka.
Aya James, si uko juu? Au kwa kuwa uko na mrembo?
Achana na hilo twenzetu, lishatuharibia siku hilo.
Wale wa mboga, wale wa mboga. Mboga mboga.
Muuzà mboga.
Unachukua za shilingi ngapi?
Za 500.
Za 500 nikupe mafungu yote sasa.
Michael.
Ah. James.
Naona uko kwenye shughuli zako.
Unajua James, jana uliniuzi sana. Yaani unanikana kama sio rafiki yako kweli. Ndio maana sijaleta hata mboga kwako.
Sawa. Unajua Michael, ngoja nikwambie kitu. Wewe ni rafiki yangu kweli. Yaani sio kwamba kila biashara naifanya mimi kila mtu anapaswa kuijua. Mimi ni kweli nauza kibanda. Lakini wewe unakuta nimekaa na Peace pale naongea naye. Alafu anza kuleta masuala ya kujuana kweli. Mimi Peace nimeiambia kwamba mimi ni afisa wa benki. Wewe unaniambia masuala ya vibanda vya nyanya kweli?
Kwani James tatizo liko wapi? Kwani akijua kazi yako kuna nini? Sinayo ni kazi.
Tatizo lipo, mimi mtoto nishampanga vizuri, alafu wewe unaanza kuleta masuala mengine. Vinaendana kweli hivyo vitu?
Lakini James unajua je akija kugundua itakuwaje?
Akija kugundua basi atakuwa ameshaliwa.
Ila James, mimi nikwambie kitu. Hapo utakuwa umepotea. Bora ukamwambia ukweli.
Ah, Michael, watoto wa siku hizi ukiwaambia ukweli huwezi ukamla, utaishia kutembeza mabeseni hivyo hivyo.
Ehe, mboga nazo zimeisha, tunafanyaje sasa?
Utaniletea hata kesho.
Basi sawa, lakini kuhusu hilo nimeshajua sasa hivi nilikuta na mrembo siwezi kukusemesha.
Yaani acha kabisa, sahau masuala kabisa kunikuta mimi na mrembo nimemtuliza afu anza kuleta James James, wewe fanya kama hatujuani basi.
Sawa, nilikuwa sijalijua hilo.
Kwa hiyo sasa hivi unaelekea sehemu gani?
Sasa hivi mboga nimemaliza nikapumzike nyumbani.
Basi mimi mwenyewe naelekea huko huko mbele.
Haya, twende.
Tunaweza tukaongozana.
Unajua James ni rafiki yangu sana.
Mpaka wako unaanzia hapa. Baby, yani hapa ndio kwako. Na hili ndio kasiri lako kuanzia hapo kwenda kule, huku kwingine kwa majirani zangu tu.
Ah.
Hey.
Basi kasiri langu.
Ya.
Basi sawa mpenzi wangu.
Ya, namna hiyo. Basi sawa. Tuendelee mbele basi tuingie ndani.
Sawa.
Eh. Karibu.
Asante.
Yaani hapa ndio kwako umefika. Kwa muda wote kuwa free.
Mazingira ndo kama unavyoyaona. Enjoy, relax. Baby karibu, yani jisikie huko huru kwenye kasiri lako hili. Haya maeneo yote unaweza ukakaa, jitawale mama. Mami, kuwa huru, yani hapa ndo nyumbani kwako.
Mpenzi, kwa hapa pote ndio nitakuwa naishi hapa eh?
Yes. Hii utaimiliki mama, hii unaimiliki kabisa.
Mbona pazuri sana mpenzi. Huku kote ni kwangu.
Enjoy.
Asante sana chibaba wangu, yani hapa.
Kwambia sisi watu ambao hatunaga mbambamba, watu wenye fedha chafu.
Yaani sijui mimi nilichelewa wapi.
Mami, nadhani sasa ni muda sahihi ambao tunapaswa kuzungumza vitu vya msingi. Nahitaji sasa nikuwekee mfanyakazi ili aweze kukusaidia kazi za humu ndani, kwa sababu huwezi ukawa peke yako humu ndani. Awe anakusaidia vitu, kukatakata nyanya, kukatakata mavitunguu. Hizi sio kazi zako. Yaani wewe kazi yako humu ndani ni kuenjoy tu.
Ni sawa, hamna shida.
Na kingine nahitaji nikununulie na usafiri kidogo.
Sawa, kwa vile umesema wewe mume wangu, mimi nani nikatae? Mimi nakusikiliza wewe tu.
Yeah. Ni surprise inakuja ya gari hivi karibuni nitaifanya.
Da. Itakuwa lini?
Ah, surprise haina muda. Baby.
Jamani mume wangu niambie.
Usijali baby. Kwa hiyo muda sio mrefu nitatimiza vitu kama hivyo.
Ah, mume wangu kweli?
Yeah.
Ah, nitafurahi sana. Si unajua tena? Nimefurahi sana leo. Nimeenjoy sana.
Kweli?
Penzi.
Yeah. Muda wote unapaswa kuenjoy. Nadhani na nikuonyeshe na mazingira mengine ya huku sitting na kwingineko huku, sawa?
Yaani mume wangu. Ah! Sitaki nikwambie, ni sitaki tu ujue kwamba nina furaha kiasi gani hapa nilipo. Nimeenjoy na nimefurahi sana.
Kweli eh?
Kweli.
Na nipo kwa ajili ya kufurahisha. Basi naomba tuende baby tu.
Sawa.
Baby, bado tu unaangalia mazingira.
Michael, niamini mimi. Mimi nimeshakupenda bila kujali kazi yako ya kuuza mboga.
Lakini nikiangalia dunia ya leo, wanawake wengi wanapenda mwanamume mwenye pesa. Lakini mimi sina chochote.
Hiyo ni kweli, lakini mimi siangaliagi hilo.
Nashukuru sana Husna kama unanipenda, kwa sababu mimi lengo langu ni kupata mke ambaye atanifaa kwenye maisha yangu.
Usijali, ndio umepata kwamba unauza mboga, niko pamoja na wewe.
Nitahakikisha Husna anakupenda zaidi. Sasa Husna, nimeshukuru sana, umefurahi zaidi. Ngoja mimi niendelee na kazi zangu sasa.
Sawa, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Nakupenda sana Husna wangu.
Oh, baby.
Wow, karibuni.
Naona umejituliza kidogo.
Karibu, naona kuja na mgeni hapa.
Nimekuletea mdada wa kazi sasa.
Hey, wow, kumbe mume wangu ulikuwa uko serious kiasi hicho. Kae, usikae chini jamani, niko kae hapa karibu. Jisikie amani, jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Anaitwa Masa.
Oh, jina zuri. Karibu Masa.
Asante.
Jisikie amani kabisa. Umefika nyumbani. Karibu kipenzi.
Masa. Huyu ni mke wangu, kwa mhudumie vizuri. Nitakiwa uwe na kuna mkee vizuri.
Haya sawa.
Basi sawa.
Jisikie uko nyumbani.
Haya sawa, asante.
Halo? Waisa, nataka niondoke, tayari nishamaliza kujiandaa.
Sawa mama, nipo nje, hivi karibuni naingia.
Haya, karibu ingia.
Wenyewe. Mama.
Karibu.
Ndo nimefika.
Ah. Na mimi tayari nishajiandaa, nataka niondoke.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Safi.
Vipi?
Naona safari ndio imewadia.
Ndio hivyo.
Ah, sawa.
James, nasafiri naenda kibiashara Dubai.
Ndio mama.
Nakuachia nyumba yangu. Nitamaliza miezi miwili. Yaani katika vijana wa mtaa huu na kuamini wewe. Lakini nakuomba pambana na biashara yako ya nyanya, usiache. Usiasili biashara yako ya nyanya.
Sawa mama.
Naona kibanda kimejaa pale.
Napambana mama.
Pambana. Na usishinde na njaa. Mboga imo humo kwenye friji.
Sawa mama.
Chukua ufunguo wa store.
Sawa mama.
Haya. Kwenye friji kuna mboga. Usishinde na njaa. Tunasindikiza niondoke.
Basi tunaweza tukaenda mama.
Sawa. Fanya haraka niokoe muda. Haya jamani, mbaki salama.
Haya mama. Mungu akutangulie.
Haya.
Baby vipi? Unawaza nini? Mbona umekaa kinyonge?
Baby, ninachokiwaza leo ndicho kile cha jana. Nawaza namna gani gari yangu inacheleweshwa bandarini ambayo nilikuahidi nitakuletea.
Oh. Usijali mpenzi. Mbona hicho ni kitu cha kawaida? Itafika tu.
Una imani?
Itafika tu mume wangu.
Basi nitatimiza.
Kweli. Usiwaze. Unawaza nini? Mimi niko hapa.
Basi baby, naomba maji kidogo nitulize akili.
Masa! Masa!
Be.
Nataka kako maji ya kunywa.
Haya, sawa.
Takuwa sawa. Usiwaze sana mpenzi.
Ya, lakini haya Masa, unaweza ukaendelea na shughuli zako nyingine huko.
Unajisikiaje sasa hivi?
Kidogo inaweza ikawa ni sawa.
Takuwa sawa tu mpenzi.
Unajua mimi ninapokuwa na wewe, muda mwingine mawazo yanapotea tu. Yanapotea yenyewe, yanaondoka yenyewe. Na siwezi kujua yameenda wapi, lakini yalikuwa yamekuja.
Kweli mama.
Yeah. Wananichanganya hawa watu kwa sababu zile ni fedha nyingi. Kuagiza gari sio jambo la kitoto.
Basi usijali, tuende tukaenjoy kidogo. Mimi nishakumisi hapa.
Kweli. Hapo sinawaga nakupenda.
Wale wa mboga, wale wa mboga. Mboga safi kabisa hizi. Mboga za leo leo hizi.
Kaka.
Mboga za leo hizi.
Mbona Chinese unayo fungu moja tu?
Watu wamechukua sana leo.
Ngoja tu sasa mimi nikuchangie tembele haya mafungu mawili.
Nashukuru sana.
Uwezi ukaniongezea ile fungu moja la mchicha nikakupa shilingi 500.
Lakini utanikata.
Sasa unanifanyia tu hivyo na nakuchangia.
Hapa. Basi sawa, nipatie hiyo 500. Haya, asante sana.
Haya, asante.
Wale wa mboga za kumalizia.
Sasa
Abe dada.
njoo. Umeshazoea mazingira?
Nishazoea mazingira.
Basi ukiwa unafanya fanya usafi, wewe unafutafuta hiyo TV panang'aa kabisa. Unaona mazingira yalivyo. Unaona hizo vumbi vumbi hizo hapo chini?
Sawa dada.
Pang'ae kabisa, hata mgeni akiingia ndani anaona nyumbani ni pasafi, ndani panang'aa, sawa?
Mami, vipi, kuna shida?
Hapana, najisikia tu ovyo, sijui nini shida.
Eh.
Masa,
Abe dada.
naomba niletee limao.
Haya. Dada unaumwa?
Najisikia tu vibaya vibaya. Na siku kama tatu hivi nakuwa sijisikii poa. Yaani nikila hata kitu nakuwa najisikia kama vile kichefuchefu.
Dada ndo juzi ulitapika pale.
Yaani nakuwa najisikia vibaya sana.
Pole, umeongea na kaka?
Sijamwambia chochote bado.
Eh. Baby, angalia kasije kani kakijusi. Na kakiwemo tu mimi nitafurahi kwa sababu jumba kama hili haiwezi kukaa bila mtoto bwana. Inakupasa uje ukapime mke wangu.
Basi tu.
Kwa hiyo nitamwita yule bodaboda akupeleke. Nadhani hata ukimsindikiza haina shida.
Sawa kaka.
Natoka, simu ya kiofisi hii.
Mama.
Niko airport hapa narudi.
Umefika airport leo?
Ndio. Narudi.
Basi mama karibu.
Haya. Utakuwepo uko tu nyumbani?
Nyumbani nipo, ndio nipo. Sasa kama atakuja. Sisi tunaibika mjini hapa mtu mzima. Lakini yote sawa.
Dada pole.
Asante.
Unapata kama homa vile.
Najisikia vibaya. Unajua dalili za mimba kwa wanawake, yani hapo kwanza unajihisi uchovu.
Wewe dada umejuaje una mimba?
Kunisikia vibaya. Kwa hizi dalili nazoziona hizi nahisi kama vile nitakuwa na mimba kabisa.
Hani.
Yes, sweetheart.
Nimepokea simu ya kazi mara moja.
Mbona ghafla sana mume wangu?
Hata usijali. Ni mambo ya kibenki. Si unajua afisa kama afisa ndio mtu wa kuyashughulikia hayo mambo.
Suni, nitarejea.
Hata uniagi.
Haya kipenzi, bye.
Malizika. Haya, bye.
Masa, uchukue maji yapeleke huko, yanazidi kuniongezea kichefuchefu.
Dada na malimao.
Hapana, naomba limao yaache hapo hapo.
James! James! Kwa nini unaacha geti wazi wewe? James yuko wapi?
Masa. Kwa hiyo umeona umlete na mama yako humu ndani eh?